Haleluya, haleluya. Habari za siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe na wapenda, maana upendo ni amri, na wewe upendane. Tupendane ndugu, tupendane, tupendane baba, tupendane. Mungu anataka watu wanaopendana, tena alisema sisi tupendane. Tupendane baba, tupendane, tupendane ndugu, tupendane, tupendane mama, tupendane. Yesu apenda watu wenye upendo, tena alisema sisi tupendane. Oh, haleluya! Upendo ni amri inatoka kwa Baba. Yeremia, leo tunasoma katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 16. Tuanze 15 na 16. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kwa kuwa hawako. Bwana wa majeshi, Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, Raheli akiwalilia watoto wake kwa kuwa hawako na kukubali kufarijiwa. Haleluya! Ni jambo gani linakusababisha ulie? Ni kitu gani kimekukatisha tamaa? Ni hali aina gani unaipitia? Mungu anazungumza na wewe siku ya leo, popote pale ulipo. Bwana anazungumza na wewe. Mungu anaongea na wewe hapo ulipo. Ni uchumi umeyumba? Ni ndoa imeharibika? Ni watoto? Ni ada, school fees huna? Ni mavazi umekosa? Ni hali gani unaona kwa wewe hata mwanadamu akikufariji hausikii ndani ya moyo wako kufarijika? Biblia inasema katika Yeremia 31 mstari wa 15, Raheli alikuwa akililia watoto wake kwa sababu waliuawa na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Popote uliposikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo ninapozungumza na wewe, anasema Bwana asema, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kwa kuwa hawako. Raheli alikuwa akifarijiwa, akitua moyo usilie. Ni kama wewe hali unayoipitia, hata ukishauriwa namna gani hausikii, kwa sababu una maumivu makali ndani ya moyo wako, kwa sababu hali yako inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo hata ukitiwa moyo usikii, hata ukiomba unaona kama Mungu asikii. Bwana anasema wewe ni mmojawapo kama kina Raheli alipokuwa akilia kwa ajili ya watoto hawapo, lakini anatiwa moyo Raheli. Siku ya leo Mungu anakutia moyo, anakuambia usilie tena, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena kutoka nchi ya adui, hao waliochukuliwa. Hizo vitu vyako vimechukuliwa, maombi yako Mungu amekwisha kuyasikia. Usilie tena, anza kumshukuru Mungu, anza kuushangilia uweza wa Mungu, maana amesema kwa kuwa amekaza kunijua mimi Mungu nitamuokoa. Mungu ataokoa maisha yako, Mungu ataokoa kizazi chako, Mungu ataokoa, Mungu ataleta kile unachohitaji ambacho adui amekiiba. Ndiposa leo anasema usilie tena, zuia macho yako usilie, zuia tena huzuni yako, kwa maana mti ukikatwa, hata kama mizizi yake imechakaa mchangani, kwa harufu ya maji inaweza kuchipuka. Mungu atakulipa thawabu yako. Biblia inasema ya kwamba kwa kazi yako utalipwa, kwa kazi yako uliyoifanya utalipwa. Usiogope hali unayoipitia, ikiwa na Yesu ndani yako, yeye ni njia ya kweli na uzima wa milele. Atatokea na atakuonyesha njia ya kupitia. Usilie tena, usihuzunike. Anza kumwimbia Mungu sifa, moyo wako uanze kumshangilia. Ni kwa maana Mungu hajakaa kimya. Mungu kuna jambo zuri anaandaa kwa ajili ya maisha yako. Usikate tamaa hapo ulipo. Usione kama watu wanakuchukia.
Bwana Yesu asifiwe. Usione kama umekataliwa, usione kama kwamba hakuna majibu. Habakuki akasema, nami nitasimama katika mnara ili nione lile Bwana atakalolifanya. Naye Mungu akamwambia Habakuki, andika jonzi hii uliyoiona kwa maji, ila kila mmoja apitaye aweze kuisoma, kwa maana itatimia kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili unaloliona linakusumbua, kila mmoja anaona linakusumbua, sio siri tena, dunia nzima inatambua, sio siri tena, ndugu zako wanajua, wamekufariji, imeshindikana. Hali hii imeshindikana ndani ya moyo wako, wote kutafuta amani ya upati. Leo Bwana anazungumza na wewe hapo ulipo, ya kwamba amekwisha kuona kilio chako. Zuia machozi yako usilie. Jonzi hiyo, your vision, iandike kwa hayo machozi, maana utalipwa kwa saa. Mungu amekwisha kukuona. Haleluya! Mungu atakujibu kwa wakati wake. Mungu akubariki unapopokea muujiza wa mwezi wa sita unapoisha. Mwezi huu wa sita kabla hujaisha, hakika na kuhakikishia, anza kumshukuru Mungu, anza kumtukuza Mungu kwa ajili ya matendo yake. Usilalamike tena, usiogope tena, jipe moyo. Biblia inasema tumepewa roho ya ujasiri na sio roho ya hofu. Mwite aliye juu, mwamini aliye juu, tarajia usichoweza kukitarajia. Haleluya! Tarajia usichoweza kukitarajia, utauona mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo unayoyatarajia. Unatarajia nini? Imagine unatarajia kitu ambacho haukioni, lakini unaambiwa tarajia usichoweza kukitarajia, yaani usichoona kwa macho. We walk by faith, not by sight. Haleluya! Yesu anaenda kufanya jambo jipya juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana.